Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Tunapoanza namleta Sheikh Abdurrahman Abdul Ghani atutilie dua kwanza, alafu ndio niendelee na program. Tafadhali.
Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, naomba tuombe kwa nia ya kwamba Mwenyezi Mungu asiweze kutufedhehesha siku hiyo ya mwisho na aweze kutuingiza katika pepo yake ya milele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma inna na'udhu bika min al-maut wa kurbatihi wal qabri wa qummatihi wa 'ala as-sirati wa zallatihi wa yawm al-qiyamati wa raw'atihi.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Allahumma asturna fawqa al-ard wa tahta al-ard wa yawm al-'ard 'alayk.
Amin ya Rabb. Amin ya Amin ya Rabb.
Allahumma innaka ghafurun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya Ghafur.
Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya Ghafur.
Amin ya Rabb.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Shukran. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la khairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Wa nas'alu Allah an yaj'alana ma'al abrar. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Kwanza kabisa ningependa kuwatambulisha walimu wangu ambao wako, lakini kule mwisho upande wa kushoto niko na mzee wangu mzee Yahya Mudhaura. Huyo ni mzee wa Yes, jamaa yake Mheshimiwa Atwoli. Katikati niko na brother Abdurrahman Abdul Ghani. Kisha mwisho niko na brother Sheikh Al-Allama Yahya Issa, ndio huyo. Hao ndio watakaotutembeza leo katika uwanja huu. Na leo mimi naona ni kama nina uoga kidogo. Na uoga wangu ni kwamba najihesabu, najaribu kufanya hesabu, tathmini. Wale accountants waliofanya finance wanaelewa, wakifanya mambo ya stock taking na bookkeeping na kadhalika, unaangalia short mahali imetokezea. Leo nimejaribu kufanya stock taking ya maisha yangu, naona kama nina wasiwasi, nina woga. Na ndiyo maana natafuta salama na Mola wangu kabla sijamfikia, kwa sababu ni hatari. Na leo anataka kutufundisha kuhusu siku ya kiyama na siku ya hukumu, na itakuwaje siku hiyo. Wale wote ambao mimi nimewanyanyasa, nikawadhulumu, nikawadanganya, ya Rabbi nisamee kabla sijapatana na wewe, sijakufikia, manake ni hatari. Nitakosa uso wa kufika kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekuruzuku watoto wa kike, kisha ukaona kinyongo, ukaona kama umedhulumiwa, je, watoto wa kike si watu? Ukifika kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala utamwambia nini wewe? Alifanya makosa kupa watoto wa kike? Na wewe ulijifaharisha na watoto wa kiume, ukaona wewe ndio umefika, umezama simba wewe, mtu hakuletei. La sivyo unamfungulia mbwa zako. Je, Mwenyezi Mungu alikutukuza sana akakupa watoto wa kiume, ukawa na fahari kubwa. Ukikutana na Mola wako utamwambia nini? Ewe mtu ambaye umemuua mzee kule Baolala na Langobaya, na Kakuyuni na kila mahali, kwa sababu huyo mzee ana mvi katika kichwa chake, basi ashakuwa yeye ni mchawi. Wewe waonaje? Ukifika mbele ya Mola wako itakuwaje? Utamwambia nini wewe uliyefanya dharau, ukamdharau Muislamu kwamba ako na kanzu, basi huyu ni Al-Shababu, huyu Al-Qaida, mtu mbaya sana. Je, ukifika mbele ya Mola wako kisha Mola wako akamswadikisha kwamba huyu ni mtu mwema, utafanyaje wewe? Na uliyemdharau Mkristo ukaona na kafiri huyu, huyu yafaa jiwe kabisa, huyu yafaa kupigwa, kuchinjwa. Je, wajuaje kwamba huyu huenda Mwenyezi Mungu akamfanya bora kukuliko wewe? Ukikutana na Mola wako utamwambia nini? Uliyemdharau mtu kwa sababu ya klasi yake, ukamdharau kwa sababu hajasoma, hajavaa vizuri, hana chakula nyumbani. What's the most prudent thing for you to do? Ni umpatie chakula kama hana, umpatie nguo kama hana. Ulifanya nini juu ya mtu kama huyo? Wewe ambaye kwamba haujajali maskini na haujajali mayatima, na mayatima wanadhalilika, leo wamejaa barabarani wanakula kutoka kwa pipa, na wewe unapika vyakula vizuri, biriani na kadhalika, kisha unakula kidogo, zingine unazitupa, kwa sababu huwezi kula chakula kinaitwa bario, chakula kilichobaki. Hivi yule maskini, yule mama maskini, yule mtu wa kuombaomba barabarani hakufaa kula katika chakula hicho? Je, Mungu akikupa milioni 1 wafikiri ni zako zote hizo? Ulifanya nini na hizo milioni 1? Tumbo Mwenyezi Mungu ametupatia tumbo moja, haikuli zaidi ya kilo 2. Zingine ulifanya vipi? Ulitumia makosa. Je, ukikutana na Mungu kesho utamwambia nini? Let's do some soul searching today. Kwa sababu baada ya kwamba tushafanyiana dhulma na tukafanya balaa kubwa, tukafanya ufisadi, tukaibiana, tukakejeliana, siku yako ya kufa hujui. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha khabirun alim. Mwenyezi Mungu anajua hayo mambo matano. Alimul khabir. Mwenyezi Mungu anajua mambo hayo matano, wewe hujui wala mimi sijui. Kwake yeye ndiyo siku ya kiyama, yeye ndiye anajua ni siku gani, tarehe ngapi, yeye ndiye anajua. Wayunazzilu alghaitha, na yeye ndiye anateremsha mvua mahali anakotaka. Ndio maana kunaweza tanda mvua leo hapa, wala haitanyesha hapa, itanyesha kule Lunga Lunga. Wayalamu ma fil arham, na yeye ndiye anafahamu yaliyomo katika matumbo ya mama zetu, wamebeba nini, watoto wazuri ama wabaya. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na wewe nafsi yako hujui kesho kutakuwa na nini, utalala vipi, utaamka vipi, you never know. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala hujui wewe kwamba utakufa katika ardhi gani. Leo uko hapa Chuda, you never know whether you'll make it to Magongo. What are we saying? Chukua hesabu ya maisha yako mwenyewe, angalia wewe mwenyewe kwanza, because you don't know what takes place the next minute. Ikiwa utakufa, je, utafika mbele ya Mwenyezi Mungu una nini? Ndiyo picha ambayo leo tutaletewa hapa na walimu wetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, watuwekee hali vile itakavyokuwa. Ikiwa wataka kuendelea kudhulumu bana, wallahi uko huru. Ikiwa wataka kusahilisha amali zako, tabia zako, wallahi uko na wakati wa kujirekebisha, kwa sababu kesho kiyama utakuwa na Mola wako wewe na yeye. Hakuna babako, hakuna mama. Kila mmoja atatoroka mamake, atoroke babake, atoroke mtoto wake, atabaki yeye na vitendo vyake vyema. Kama utakuwa umehukumiwa kwenda motoni, wallahi kwa uadilifu wa Mwenyezi Mungu, wala hajakudhulumu. Na akikuhukumu kwenda peponi ni kwa huruma yake kubwa, kwa sababu amali zako peke yake chache haiwezi kukufikisha. Fanya hesabu ya maisha yako mwenyewe. It really doesn't matter how much money you have, how many women you have, what class you are, How educated you are, what matters is what we call taqwa, the fear of Allah subhanahu wa ta'ala, the fear of the Almighty God. Inna akramakum inda Allahi atqakum. This is what I want you and me to take note of today. Kwa sababu tunaelekea, siku zinakaribia, and you really never know when the day comes. Al-Ustadh ambaye anakuja kutupatia somo kuhusiana na kiyama na hukumu na vile hali itakavyokuwa and what we need to do, ni bwana mmoja ambaye vile vile nilimtambua juzi, na kwa sababu sisi wanadamu tuko na tabia ya kusahau, it is important that I remind you who he is. Ni bwana mmoja ambaye amepata elimu yake kule sehemu ya Sudan, amesomea elimu ya sheria ya Kiislamu katika chuo kikuu cha International African University. Huyu bwana amejaribu kutembea tembea katika baadhi ya nchi za Kiafrika akifikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana ni mtu anajulikana kwa kazi zake za dawa, kufikisha ujumbe kwa yeyote ambaye anataka kusikiza. Huyu bwana, he is also a family man. He is a married man with a family. Na si mwingine bali ni al-Ustadh al-Allama al-Sheikh Yahya Issa. Tafadhali yakhe, utupatie maalumat katika yale uliyotutayarishia leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala jannata al-firdaus li'ibadihi al-mu'minina nuzula wa yasarahum li salihil a'mali mursilatan ilayha falam yattakhidhi siwaha shughla fasalaku sabila mursilatan ilayha dhulala wa kammalahum jalla jalalu lahum al-bushra bikaunihim khalidina fiha abada. Alhamdulillah al-malik al-haqq al-mubin. Alhamdulillah fatir as-samawati wal ard ja'il al-malaikati rusula wa ba'id ar-rusuli mubashirin wa mundhirin lialla yakuna 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu al-bashir an-nadhir as-siraj al-muzhir al-munir khairul anbiya'i maqama wa ahsanul anbiya'i kalama ladidatu tamamihim wa misqu khitamihim. Nashhadu annaka ya Rasulullah qad ballaghta wa addaita. Allahumma kama amanna bihi wa lam nara fala tufarriq bihi bainana wa bainahu hatta tudkhilana mudkhala wa awrithna bihawdhihi al-asfa wa nahrihi al-kawthar. Allahumma amin. Allahumma tahiyyati mubaraka min indillah wa hiya salamu Allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale wapendwa ambao kwamba sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nafikiria maudhui ambayo kwamba nitakayozungumzia ni siku ambayo kwamba ni siku ya masiku, siku ambayo kwamba kila mmoja anaogopa, mwenye akili, mtu ambaye kwamba kafikiwa na mawaidha, mtu ambaye kwamba anajua walikuwa watume, kwa sababu kuna wanadamu wengine pia hawaamini kama kuna siku ya malipo. Siku ambayo kwamba kila inapofika siku ya Ijumaa majini wanaogopa, hata wanyama wanaiogopa hiyo siku. Ni siku ambayo kwamba binadamu watakwenda kulipwa kwa yale ambayo kwamba alitanguliza. Sisi hapa duniani tuna hukumu, tuna hakimu ndani ya ile hukumu. Hakimu akihukumu, na sisi wanadamu tuna njia zetu nyingi. Unaweza kwenda kwenye kuhukumu ukapeleka kesi yako, labda wewe kidogo hauna misenti, akaja mtu akalipa na akaonga, na yule hakimu akahukumu, na baadaye ukajipata uko nje. Hakimu akasema, jamani, yule mtu aliyekuja kufanya hivi na hivi na hivi, wakasimama na mawakili wakasema, wewe ukweli hujadhulumiwa, na kweli umedhulumiwa, lakini kuna yule ambaye kwamba ni hakimu wa uadilifu, muumba wa mbingu na ardhi, Mola wetu alikuwa na atakuwa hadi milele. Nani huyo? Ni nani jamani? Mwenyezi Mungu muumba wetu.
Nitaanzia kwenye hiyo siku, siku kubwa, hata siku ya sherehe, hata tunaposema Jamhuri Day, hiyo siku ina tokeo, hiyo siku ina visa vyake. Hatuwezi kusha, lazima tuyazungumzie ukubwa wake. Siku ya Kiyama ni siku kubwa. Siku ya Kiyama ina majina mingi. Awalan, ina majina ambayo kwamba Kiyama ni kisimamo ambayo kwamba tutasimama mbele ya Muumba wetu. Yaumuddin, siku ya malipo. Malipo Subhanahu wa Ta'ala. Yaumu taqabun ni siku ya hasara. Kwa nini? Kwa wale watu ambao kwamba ni wabaya, walimuasi Mwenyezi Mungu, ni siku kubwa kwao. Iko na siku jamu, ni siku ya mkusanyiko. Tunakusanywa sote katika mkusanyiko hiyo ya ajabu. Muangalie mfalme jinsi anavyojitukuza, hata ibilisi anahudhurishwa na malaika wote. Allah anasema ndani ya Qur'ani, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo kwamba watu wote watasimamishwa mbele ya Allah. Katika aya nyingine Allah anasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku ambayo kwamba watasimama watu na malaika safu. Malaika wote ambao kwamba tunasikia ukubwa wao. Kuna baadhi ya malaika wako na ukubwa, utosi unagusa mbingu ya saba na nyayo yake, mguu yake inagusa ardhi ya saba, ukubwa. Akitoa bao moja linafunika mashariki, bao la pili linafunika magharibi. Jamani, wote watasimama mbele ya Mungu. Ibilisi yule ambaye kwamba tunamsingizia siku zote anapoteza watu, atakuwa hiyo siku pia. Nitawazungumzia pia namna Mwenyezi Mungu atavyomhudhurisha na kumuuliza maswali, lakini sitoanzia hapo, nitaanzia ukubwa wa hiyo siku. Ni siku ambayo kwamba kweli itakuwa ni siku ya shida kwa watu ambao kwamba walidhulumiana, kwa watu ambao kwamba hawakuangalia haki yao na Mola wao. Siku zote jamani, walimu wanazungumza hapa, kuna amani kati yako na Mola wako. Kama hauna amani na Mola wako, wallahi utakuwa hapa duniani na kesho akhira unakwenda kuchomwa. Amani jamani, lazima tuwe na amani na Mungu wetu. We kama mtu amuogopi Mungu jamani, hatawezi kuangalia haki za watu. We kama umjui Mungu, na ndio unaona kuna watu washajitoka kwenye society, wanajulikana hawa hawafuati dini yoyote na hawamjui Mungu. Na kweli ukiangalia maadili yao yako mbali na maadili ya watu ambao kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anapozungumzia uzito wa hiyo siku, ndio niingie moja kwa moja kwa haraka. Allah anasema ya ayuhan nas inna zalzalata saati shay'un adhim. Mungu anasema enyi watu, sio Waislamu jamani, enyi watu. Anazungumza na watu wote. Hakika mtikisiko wa ardhi siku hiyo itakuwa ni mtikisiko, sio ile tunasikia Japan jamani imetingika, China imetingika. Mtikisiko wa ardhi wa siku hiyo itatikisika, sisi sote tutoke kwenye ile ardhi. Ardhi inazungumza jamani, ardhi siku hiyo itazungumza mpaka binadamu atashangaa, ardhi inazungumza. Mungu anazungumzia, anasema yawma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda. Ikipigwa ile parapungu, mwanamke aliyekuwa ananyonyesha mtoto wake, namna tunavyojua mama wanavyompenda mtoto, atamtupa mtoto wake kwa ile jinsi wanavyoghafilika na kuangalia uzito wa ile siku kwenda kulipwa, atamtupa ile mtoto. Kama alikuwa anamnyonyesha, anamchukua anamtupa. Watadau kullu dhati hamlin hamla, na yule ambaye kwamba alikuwa na mimba, mimba yake kwa ile mshtuko, mimba mtoto anatoka na pale mtu hajijui, anavuja damu na uchungu yote, lakini uchungu hatohisi kwa sababu ya ile. Anamalizia chini anasema nini? Watara nasa sukara, watu watakuwa walevi, hawajakunywa mvinyo. Allah anasema walakinna adhab Allahi shadid, hawajakunywa mvinyo, adhabu ya Mungu ni kali. Na hiyo siku ukubwa wake. Katika aya nyingine katika suratul Muzammil, Mwenyezi Mungu anasema fa kaifa tattaquna in kafartum yawma yaj'alu wildana shiba. Jamani, mbona hamuogopi siku ambayo kwamba watoto wadogo watamea mvi? Mtoto wa miaka 2-3 anafufuliwa akiwa na mvi kwa uzito wa hiyo siku. Na hiyo siku jamani, tutakapofufuliwa kwenye hukumu ya siku ya Kiyama, Utakuta hii ardhi imetandazwa, milima yote imeondolewa, wanyama watapelekwa wapi kwa haraka haraka? Wote Mwenyezi Mungu atawakusanya wale wanyama wote. Mabahari Mungu atapiga moto awasanye wale wanyama sehemu moja, awaambie kuntu turaba, kweni mchanga. Kwa sababu wanyama hawana hukumu mbele ya Mungu. Ila angalia kwenye hukumu uadilifu, Mungu atawaleta wale wanyama waliokoseana heshima wakavunjana kwenye ile pilka pilka, wakavunjana kwenye pembe, wataletwa mbele ya Mungu kuonesha ni siku kubwa. Hata wanyama, yule mnyama ataambiwa mlipishe mwenzako, mvunje, atamvunja, kisha watafanywa mchanga. Ni siku kidogo jamani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo ardhi Mungu ataitandaza. Utakuwa unamwangalia mtu ako Nairobi unamuona ndio yule. Yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ardhi itakuwa imetandazwa, mtu unamuona yule anatoroka. Katika uzito wa hiyo siku, yawma yafirru almar'u min akhi, utakuwa unamuona ndugu yako ndio yule unamtoroka, ulikuwa unampenda. Wa ummihi wa abi, unamuona baba yako mzazi, mama yako aliyekuzaa unamkimbia. Jamani, sio siku ndogo. Mama yako mzazi aliyekuzaa akakubeba akakulea, jamani, alikuwa anakupenda hubban wa hanan, utakuwa unamkimbia. Likulli mri'in yawma idhin sha'nu yuqni, kila mtu atakuwa na uzito wake. Ndio siku moja Aisha mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wengi wanamtambua kihistoria. Aisha alikwenda akamkuta mtume ametulia, akamuuliza, ya Rasulullah, wewe mtume wa Mungu, hiyo siku umetuzungumzia ni siku nzito. Kwa sababu mtume alitoa mawaidha akawazungumzia watu, akawaambia hiyo siku watu watafufuliwa wakiwa uchi. Aisha akamuuliza, fa kaifa ar-rijalu wan nisa'u ya Rasulullah, vipi wanaume na wanawake wataangaliana? Mtume akamwambia, al-amru ashaddu an yanzura ba'dhum ila ba'd. Siku hiyo kila mtu atakuwa na yake, time ya kumwangalia mwenzako yule yule, kumwangalia kutizamana haitakuwa. Kila mtu anafufuliwa uchi. Hiyo ndio uzito wa siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikunja mbingu. Yawma natwi samaa katayi sijili lilikutubi, Mungu anasema tutaikunja mbingu kama vile mkeka. Allah atatoa milima yote, fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Mungu anasema tutaitandaza ardhi, hautaona milima, hautaona sehemu imeinuka, sehemu yote Mungu ataitandaza mara moja. Kwa nini? Sisi tukiwa ndani ya makaburi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anazungumza peke yake mpaka malaika wote, mpaka malaika mtoa roho Israeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa roho, watu wote wataisha kwa haraka haraka. Mwenyezi Mungu atakuwa anazungumza, anauliza dunia, ya dunia, e dunia, aina ahjaruka, ziko wapi milima zako? Wa aina ashjaruka, ziko wapi miti zako? Kwa sababu kwenye ardhi kuna miti refu refu, kuna milima. Mungu atakuwa anazungumza na dunia. Aina almuluk, wako wapi wafalme? Wa aina alabnai almuluk, na wako wapi watoto wa kifalme? Kimya, hakuna hata kiumbe. Allah atajijibu aseme limanil mulku liyawm lillahi alwahid alqahar. Atajijibu atasema ufalme ni wangu mimi. Atajipiga kifua, hakuna hata kiumbe, wote wako chini. Malaika wamekufa, majini wamekufa, ibilisi laini aliyelaaniwa ako chini, mitume wote wako chini, amebaki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema limanil mulka liyawm, ufalme ni wa nani leo? Atajijibu aseme lillahi alwahidul qahar. Niende kwa haraka haraka kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye ufalme, kwenye hukumu. Hukumu hiyo itakuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika sura ya 6, Suratul An'am, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Nyote tutarudi kwenye Mwenyezi Mungu. Tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maulahul haqq. Tena mfalme Mwenyezi Mungu wa haki. Allah anasema ala lahul hukmu, hukumu ni ya Mungu. Jamani, hapa tuelewane vizuri, hakuna atakayemsaidia Mungu kutoa hukumu, ni yeye peke yake. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Atawaambia watu la dhulma liyom. Watu wote wanaambiwa na Mungu leo, jamani, msikizeni watu wote, leo hakuna dhulma. Watu wamesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa uchi, mwanamke, wanaume. Hasa Mwenyezi Mungu anaanza kuhukumu.
Tunakwenda kwenye mada haraka haraka. Hukumu inaanzia hapo sasa, tuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale majabari, kwa sababu kwenye ardhi kuna watu wanajigamba, utaona dunia ni yake kabisa, amesagi kabisa, anatembea, unamuona, anaona kabisa amefika, anamdhulumu huyu, anamchapa huyu. Wataletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataanza kuhukumiwa. Siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema wale waovu majabari waliokuwa wanajiona kwenye dunia ni wakubwa, muqni'ina ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum, watakuwa wanaogopa, wanamuogopa Mwenyezi Mungu kabla ya hukumu. Hukumu inapoanza, angalia Mwenyezi Mungu anamleta yule dhalimu mbele yake, anaanza kumuuliza maswali. Kuna watu wabishi jamani, mpaka mbele ya Mungu anaulizwa, mbona ulimkosea huyu? Anasema Mungu sio mimi. Allah anasema katika suratu Yasin aya ya 60, Al-yawma nakhtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunafunga midomo yao, midomo inafungwa. Mwenye uwezo ni nani? Jamani, mwenye uwezo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, ataifunga midomo. Al-yawma nakhtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim. Mungu anazifunga midomo kisha anaambia mkono, we mkono ulimpiga huyu? Mkono inasema ndio nilimpiga. We mguu ulimgonga huyu? Ndio nilimpiga. Ndio wakati moja Mtume alikuwa anatoa darsa kwa masahaba yake, akawaambia jamani, alikuwa anatoa nasaha kwa masahaba akiwaambia jamani, mnamjua muflisi, mtu aliyefilisika? Wale masahaba wakaruka ghafla, wakaambia ya Rasulullah, yeye mtume wa Mungu, muflis tunamjua ni mtu ambaye kwamba hana dirham, hana sehemu ya kulala, hana pesa, huyo ndio mtu kafilisika. Mtume akamwambia hapana, muflis si huyo. Muflis man yati yawm alqiyama, ni mtu aliyekuja siku ya kiyama bisalatin wa zakatin wa hajjin. Amekuja jamani, ameswali sana, amekwenda hija, amefunga saumu, waqad shatama hadha, lakini kwenye kuswali yake anaswali msikitini, amepanda ndege, amekwenda hija, kwenye swala, kwenye ibada ya Mungu hana mchezo, lakini makosa yake qad shatama hadha, kamtukana huyu, waqadhafa mala hadha, amechukua mali ya huyu, wadharaba hadha, kampiga huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu. Analeta siku ya kiyama, anaonesha swala yake, uliswali sana, ulienda hija, ulifanya Ramadhani, ulifunga somo, lakini umemtukana huyu, umempiga huyu, umemuua huyu. Sasa Mwenyezi Mungu jinsi anavyofanya, anawaita wale wote waliokosewa siku hiyo, wanamshtaki Mungu, ni huyu alitukosea. Mungu anaambia bana, chukua hiyo sala mpatie huyu, chukua hiyo haji mpatie huyu, chukua hiyo saumu mpatie huyu. Anabaki bila. Alikuwa ni mshirika kabisa, mshirika kila siku anashiriki kwenye nyumba ya Mungu, anatoa zakaa, lakini alikuwa haangalii haki ya binadamu. Anaambia bana, chukua, patiana mali ya huyu, peana, ulimpiga huyu, peana hiyo zakaa. Na siku hiyo hakuna pesa, anaambia peana hii mali yako kwa huyo, vitendo vyako uliofanya mpe huyo. Anabaki bila. Mwenyezi Mungu anaambia khudhuhu faghulluhu, mchukueni huyo mtupeni katika moto wa Jahannam. Jamani, tuangalie haki ya watu. Amani. Haki ya mtu siku ya kiyama hautoboi tena. Mwenyezi Mungu pale anapokuleta pale unakuwa mdogo tena, unaletwa kabisa wewe na Mwenyezi Mungu. Mtume anasema sa wakati mnazungumza na Mungu uko wewe na yeye, tena laisa bainaka wa bainahu turjuman, hakuna mtu akukufanyia mkalimani. Sijui Mungu ati Mungu labda hasikii Kiingereza ama Kiswahili, huyu anasema hivi. Hapana, Mungu anasikia lugha yote. Utakuwa unaongea hakuna mkalimani, unasimamishwa hivi. Fayandhuru aymana, akiangalia kulia anaona yale aliyotanguliza. Yanzuru aymana fala yara ila ma qaddama, akiangalia kulia anaona yale aliyotanguliza. Fayanzuru ashmala, akiangalia kushoto anaona annaru talqa, anaona moto umewaka. Jamani, ukiangalia kushoto moto, ukiangalia kulia yale uliyotanguliza mbele yako Mwenyezi Mungu. Jamani, haki ya binadamu. Tumedhulumu, meua hapa, ametoa. Siku ya kiyama hukumu ya kwanza inaangaliwa ni kati ya watu wana. Ndio mshairi mmoja anasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu kama una uwezo. Kwa nini? Fadhulmu yarji'u uqubahu ila nadami, dhulma Mwisho wake unarudi kwa majuto, utajuta siku ya masiku. Tanamu ainaka wal madhulumu muntabihun. Unalala wewe, unalala usingizi kabisa. Umechukua milioni 2, umedhulumu mtu kabisa, umemuibia pesa yake. Wenye kudhulumu sikizeni, hata wale ambao kwamba wanawadhulumu maskini. Mtu anakaa kwenye mabaraza anashika watu ngeta, siku hiyo itakuwa ni siku ngumu. Mshairi anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Dhulma mwisho wake ni kujuta. Tanamu ainaka, wewe unalala, wal madhlumu muntabihun, lakini yule aliyedhulumiwa usiku anakaa anamuomba Mungu. Mshairi anasema tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun yad'u ilayka wa ainu Allahi lan tanami. Anakuombea Mungu na Mungu halali. Wewe umelala umejisahau. Maskini anaombea Mungu, huyu amenidhulumu, Mungu huyu amechukua haki yangu, Mungu huyu amenifanyia hivi. Tena hiyo siku utajaribu kutoroka, yawma idhin tu'radhuna, siku watajaribu kutoroka, la takhfa minkum khafia. Umetoroka ndio yule unaonekana. Malaika wanaambia mshikeni yule, mrudisheni. Nafikiria nitamalizia kwenye kumi ya pili mpaka hapa. Nasema jamani, tuwe tayari kujiandaa na hiyo siku, na Mwenyezi Mungu atufanyie uwepesi. Mpaka hapa nasema wama kana min tawfiqin famin Allah wama kana min khata'in au nisyanin faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minhu baraa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Ustadh, shukran, jazakumullahu khairan.
Haya basi, tumeshukuru maana kwa mujibu wa